Vita ya maneno ya Harmonize pamoja na Kajala bado iko mitandaoni, na hii ni baada tu ya Harmonize kuzungumza kuhusiana na Kajala katika interview ya XXL ambayo ilifanyika majuzi hapa. Utakumbuka Harmonize aliweza kumzungumzia Kajala katika upande wa gari ya Range na akasema kwamba hata ile gari ya Range malipo ameyamalizia hivi karibuni, lakini pia aliweza kushare na sisi kuhusiana na message ya mwisho aliyochat na Kajala, na Kajala alimwambia Harmonize kwamba Harmonize atabaki kuwa mwanamume ambaye ni pekee sana kwake hata kama wataachana. So story ilivyoisha hivyo bana, kitu ambacho tulikuja kukishuhudia ni Kajala kufuta tattoo ya Harmonize iliyokuwa imebakia kwenye mwili wake. Unakumbuka Kajala alifuta tattoo mwanzo ya Harmonize na ikawa imebaki tattoo nyingine ambayo ilikuwa ina herufi ya R kwa maana ya Rajabu. Unajua kwamba Harmonize jina lake anaitwa Rajabu, so ilikuwa ni R. Sasa baada ya ile interview ya XXL inasemekana kwamba bimdada bana Kajala ndo akaamua kwenda kufuta ile tattoo. Sasa Harmonize bana na yeye akaona, kwa sababu ni mtu ambaye pia yuko duniani na anafuatilia vitu kama hivyo, akaona huo mchongo na akaamua kutusanua kuna kutupa majibu yake kuhusiana na hicho kupitia page yake ya Instagram na Insta story. Na yeye ali screenshot ile post ambayo Kajala aliishare kwenye storyline yake na akaambatanisha caption ambayo ilikuwa inasema kwamba usikute alijua Natania juzi baada ya XXL ndio kaamini, why afute leo, katika emoji fulani hivi kama ya kujiuliza. So hii ni kauli kutokana na kile ambacho Harmonize alikisema baada ya ile interview na reaction ambayo Kajala alifanya baada ya kufuta tattoo baada ya ile interview. So ambacho anasema Harmonize ni kwamba pengine Kajala bado alikuwa na mawazo ya yeye kuendelea kuwa na mahusiano na Harmonize baadaye. Pengine Harmonize angerudisha moyo wake nyuma, au yeye mwenyewe Kajala angerudisha moyo wake nyuma kuendelea kustick na mtu mzima Harmonize. So ni kauli kidogo hivi tata, tusubiri nini ambacho Kajala yeye atakuja kukijibu, kwa sababu unajua watu hawa vita yao bado ni mbichi kabisa na inaendelea, au sio? Hapa ni Mwendokasi TV, mimi ni Voice of Siraji.